هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, chukue fursa hii kukuhusieni pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyoelezwa katika khutba yetu. Unwani yake ni hadithi ya Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat qalu wama hunna ya Rasulallah qala ash-shirka billah was-sihr wa qatla an-nafs allati harrama Allahu illa bil-haqq wa akla ar-riba wa akla mali al-yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanati mu'minati al-ghafilat. Alieleza Mtume, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Haya ni madhambi makubwa mno. Madhambi haya yanaleta utesi na uangamizi. Akaulizwa ni yapi? Akasema la mwanzo kumshirikisha Allah, la pili kusadiki uchawi, la tatu kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha ila kwa haki yake, la nne kula riba, la tano kula mali ya mayatima, la sita kukimbia vitani. Lakini la saba ambalo ndo hutuba ya leo ni kuwachafua, ni kuwashutumu, ni kuwazushia wanawake wasafi waumini machafu, au kuwatuhumu watu wa dini, maimamu lakini wanakula sadaka za msikitini, wanawake wamevaa nikabu lakini wazinifu, hakuna wachafu kama wale. Mwenye kusema vilma hivi atambue hiyo ni moja kati ya madhambi makubwa. Hali inaonesha hutuba itakuwa fupi, japo itakuwa ni hutuba mbili kwa ya muda mchache, na hii ya kwanza hatutoimaliza kwa sababu tutaiendeleza kwa ukamilifu wake wiki ijayo, na kuna dharura ya kufanya hivyo. Kuna dharura ya hutuba mbili kwa wakati mmoja, na kuna dharura ya kufanya fupi mno kwa sababu shiddatul harara, mafishi kaharaba, joto ni kali sana na joto ni hatari. Waislamu wanasema tuufiyat ihda sayyidati fil Madina, mmoja kati ya waja wema zama za Imamu Maliki alikufa Madina, mwanamke mwema mcha Mungu. Fajaat almughassila, akaja mtu mmoja mkosha maiti. Famarrat ala farjiha, katika kumwosha maiti mpaka akafika sehemu ya uke wake. Huyu ni mwanamke anamkosha mwanamke mwenziwe. Alipofika katika ule utupu, akaanza kumpiga mpiga maiti, kumdhalilisha, kutoa aibu zake, na haya ni makosa makubwa. Sisi tunapenda kutoa heshima za watu bure bure. Mtume anasema arriba bid'an wa thamanina baban, hii riba hii ina milango 70 na inaendelea. Adnaha tunkahu almar'u ummi, dhambi ya chini ya riba, yani hii ndio dhambi ndogo, ni mtu kumzini mama yake. Wa a'laha, lakini dhambi ya juu ni kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio. Mimi sisemi Muislamu, kuvunja heshima ya mtu. Sayyidina Anas yasema amarana Rasulullahi an nunazila an-nasa manazilahum, Mtume katuamrisha watu tuwape heshima zao, hata kama hahusiani na dini hii, waheshimiwe watu. Usimdharau mtu kwa njia yoyote. Annasul maadin, watu ni madini, Mtume anasema. Kwa kadri mtu anavyozidi kujiheshimu, ndo anakuwa tanzanite, ndo anakuwa almas, ndo anakuwa fedha.
Na kitu chochote mtu fanya, lakini usivunje heshima ya mtu, baya zaidi kumzushia machafu. Mpaka Mtume anasema hasa akifa, udhkuru mahasina mautakum wa kufa an masawihim, tajeni mazuri ya maiti wenu, yale mabaya yao yaacheni, waombeni dua. Sisi tunavunja heshima mpaka ya maiti, haya makosa makubwa. Akasema kathiran ma zana hadha alfarj, huu utupu huu umezini sana huu, tena pengine kafa kwa ukimwi, zama za Imamu Malik. Basi yadul mughassila taallaqa min jismil mayyit, min jismil mayyit. Mwenyezi Mungu anasema kupitia viumbe vyetu hatujaghafilika nao. Huyu kasemwa lakini hawezi kujitetea. Allah kaleta mtihani, ule mkono ukanasa ukaganda pale pale, akawa kuutoa hawezi. Wakawa watu wanachelewa kuosha maiti, watu wanauliza nuhdhirul kafan, tulete sanda? Asema mahalan, subirini kidogo jamani, msiwe na haraka. Tusiwe na haraka, masaa mawili mnaosha maiti. Ikabidi waeleze kilichotokea. Wakaletwa wanachuoni pande mbalimbali. Baada ya kufika wanasema madha nasna, hii ni fedheha na hili ni jambo la aibu, tufanye nini? Wakatoa fatwa wasema naqta qit'an min jismil mayyit, cha kufanya kichukuliwe kisu tukate sehemu ya nyama ya maiti, japokuwa mkono wake utaondoka na nyama, lakini tufanye hivyo kwa sababu li anna alhayya aula min almayyit, alokuwa hai ni bora kuliko maiti. Huyu ndio kishakufa ndo zake tena, alokuwa hai aendelee na maisha. Wengine asema hapana, tusimkate maiti, naqta yada almughassil, tukatene mkono wa muoshaji, kwa sababu ikramil mayyit, miongoni mwa haki na heshima za maiti, msimseme kwa ubaya, msimtie ila ukasema maiti hii inanuka, bora useme imeharibika. Lakini pia hata kama jino limeng'oka usilitoe, iliache pale pale, wala hanywelewi hata nywele zake. Sasa kwa nini leo tumkate maiti kumstiri, tukateni mkono wake? Lakini wengine wakasema atakatwa vipi mkono na kati yeye mwenyewe hajaiba? Lakini akasema maneno mabovu, qadhful muhsanat mu'minatil ghafilat, kupenda kuchafua watu, na tabia hii imekwenda sana hii. Ustadhi wa madrasa kabaka watoto na unakuta halina uhakika ndani yake. Hizi ni habari kubwa sana Waislamu hizi, na ina hadi yake ndani ya Uislamu. Ikabidi aitwe Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas, akaitwa mwana wa chuoni Imamu Malik zama zake, akasogea mpaka karibu nyuma ya pazia kwa mwoshaji, akauliza Imamu Malik, mnanitia nini? Akaambia kuna kadha kadha, bibi huyu mkono wake umenasa, kwa hiyo tunatakiwa wewe utupe fatwa tufanye nini? Imamu Malik alilia sana, akasema wallahi nakuja kutoa fatwa, waliopita kabla yangu mimi hawajai kutoa fatwa kama hii. Nimesoma kwa nani fatwa hii? Na hata watakaokuja baadaye hawatoweza kutoa fatwa kama hii. Akauliza, ayatuha almughassila madha qulti lilmayit, we muoshaji wewe ulimwambia nini maiti? Ulisema nini juu ya maiti? Yule mwoshaji asema ramaituha bizina, nilimtuhumu kazini mimi bila ya ushahidi, nilikuwa namsema nikasema kathira ma zana hadha alfarj, huu tupu umezini sana, Mwenyezi Mungu akaniapiza mkono wangu ukanasa. Maliki tusaidie, Malik, Maliki tusaidie kwa maneno yetu ambayo tunatupa tupa. Wenyewe wanasema ubongo ukikosa mahusiano na ulimi ndo mtu anasema yaliyokuwa yake na mengine si yake. Mwendawazimu huwa anaanza kuhesabiwa maarifa yake akiwa anapunguza kusema. Ina maana sawa na yale maneno ya Mtume akisema, mtu mwenye maneno machache tena ya faida, akili yake imesalimika sana.
Mwenyezi Mungu alitambua mapema shari ya ulimi, akauwekea mageti mawili, geti la meno na geti la lips, ili ulimi uzuiwe usiseme seme. Yaani ukiona pahala pameharibika, ulimi tu, ulimi huu ndo unaotoa siri za watu. Ulimi unalaani, ulimi unabariki, ulimi unaua, ulimi unahuisha, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarakanisha, ulimi una kadhia mbaya sana. Kwa hiyo Mungu akauwekea mageti mawili na haukomi ulimi. Unachupa geti la mwanzo, unachupa geti la pili, unatoka nje, unaenda kuzungumza ya sofa. Huyu maiti amekusanya nini mpaka unamzushia we? Tabia mbaya hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikie sana kuliko kuzungumza. Bahati mbaya sasa sisi tunaongea sana kuliko kusikiliza, na hata tukisikiliza sasa tunasikiliza kwa ajili ya kujibu, si kwa ajili ya kuelewa. Tunasikiliza ili tujibu. Hizi ndimi lazima zitawakafu. Ulimi wako ukitaka kufanya shari, utizame ulimi wako utaka kufanya jambo gani. Ndimi zilianza zamani. Kuna mtu mmoja anaitwa Safwan bin Mu'attal radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad. Saida Aisha alitoka na mumewe Muhammad Rasulullah, wakaenda pamoja na jeshi. Wakati wa kurudi, mama Aisha kabaki nyuma ya jeshi, msafara ukamwacha, hakupata kipando cha kumchukua. Porini huko tena, njia za Madina ndani ndani huko, akachoka kama mwanamke, akalala maskini polini akisubiri nusra na msaada wa Allah. Mtume anajua mke wake atakuwa pamoja na wanawake wenzie, msafara ushamwacha. Kwa bahati nzuri, nyuma akawa anatokea bwana huyu Safwan bin Mu'attal na mnyama wake. Alipotizama akasema yule nani kafa yule. Kusogea karibu, anamkuta ni Sayyida Aisha. Hata salamu hajasema. Alisogeza mnyama wake, kisha mama Aisha kuna ishara aliisikia, kisha akasimama akapanda yule mnyama wake. Mwenyewe anasema ma sami'tu min rajul ghaira istirja'ihi. Mama Aisha anasema wallahi ma sami'tu min rajul, sikuwahi kusikia neno lolote kwa yule kijana Safwan bin Asali, sahaba wa Mtume, ghaira istirja'ihi, zaidi ya neno lake alivyoniona alisema inna lillahi wa inna. Nikashtuka, nikaona kipando, basi nikapanda, hatukuzungumza chochote. Anaingia ndani ya Madina wa mwanzo mwanzo, Ubay bin Salul raisul munafiqun, alivyoona na jopo lake wakasema nashhad anna Aishata ma salimat minhu wa ma salima minha. Wallahi tunashuhudia mama Aisha hajapona, wamezini hawa, ndio maana wakachelewa nyuma. Wama salima minhu wama salima minha, na Safwani hajapona, hajamwacha mke wa Mtume. Laqad batat zawjata nabiyikum ma'dhata rajul, tunaapa kalala naye, tumewaona hivi. Ukijua watu ni wabaya. Mtu mmoja alikuwa na njaa zake, maskini huyu. Sayyidina Abubakar akamwonea huruma, akamweka nyumbani kwake, nitakusaidia, mi ndo babako, ukiwa na njaa yote niambie. Huyu ndo wa mwanzo kueneza uchafu juu ya Aisha. Amesahau hata fadhila za Sayyidina Abubakari kwake. Angalia watu walivyokuwa wabaya. Madina usiku huo kulivyokucha asubuhi, magazeti habari, Aisha kishazini, Aisha kishafanya. Maskini Saida Aisha hajui chochote. Mtume habari zimemfikia zikamchukiza, zilimuuma sana Mtume hizi habari. Baada ya kumuuma hizi habari, Saida Aisha hajui maskini, anasema Mtume alinibadilikia, nikimchekesha naona hacheki. Mtume nikuwekee maji ya kuoga, ambia nitaoga baadaye. Nikupe chakula, ambia chakula tu, usiwe na wasiwasi. Mbona Mtume kawa hivi? Naona kabadilika. Unaumwa mme wangu? La, niko sawa tu. Basi mimi naomba niende kwetu. Ambia nenda, nenda Aisha. Asema hata kunizuia unafuata nini? Ambia nenda. Nikabeba vikapu vyangu sijui, nikaenda mpaka nyumbani kwetu. Huko nyumbani Ndo nikayasikia kwa babangu na mamangu, na wakuta wanalia wakisema, mama Aisha, nyuso zetu tutaziweka wapi? Na urafiki mkubwa mimi na Mtume Muhammad. Sayyidina Abubakar anasema yeye ni rafiki yangu kipenzi, maanake hata yeye aliamini akaona au kafanya huyu. Akamwambia, mwanangu Aisha, niambie. Ndo akamwambia babake, wallahi ma sami'tu min dhalika ar-rajul ghaira istirja'ihi, sikusikia chochote kwa yule kijana zaidi ya kusema inna lillah, leo mimi nifanye machafu kama haya. Akalia, kumbe mume wangu hanipendi, hana raha na mimi. Na Mtume kachanganikiwa, haelewi Mtume wa Allah. Wote kina Sayyidina Ali wanajua kishafanya maskini, kishateleza Aisha. Angalia watu kuwachafua watu. Ikabidi Mtume awaite wake zake wote. Alivyowaita wake zake wote, akawaambia, msinifiche, huyu ni mwanamke mwenzenu, niambieni kafanya nini Aisha, nyewe wanawake mnajuana. Wakasema nashhad la nahsabuha illa min at-tayyibat, sisi tunakuwa pia huyu ni katika wema. Tena mmoja katika wakeze Mtume akasema hivi, na kuwa pia kwa Allah, Aisha ni bora kuliko mimi, lakini Aisha hawezi kufanya uchafu wa zinaa. Yeye ni bora kuliko mimi, mimi siwezi kufanya. Vipi yeye Aisha afanye? Fanya tafiti, Mtume wa Allah, utakuja kuacha kitu kizuri ya Rasulullah. Maneno ya watu, watu kurembeana kwa machafu, kuzushiana, ndo desturi yao. Jambo leo likienea hapa kila pahala linatapakaa. Hii ni tabia ya ndimi. Mtume alikuwa akipita, Mama Aisha mwenyewe anasema alikuwa akipita kwetu hata haingii, anatoa salamu tu, salamu alaikum, tena anamuona dirishani kisha anaondoka, hakai wala haingii. Mtume akaona afanyie kazi, akaenda mpaka nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakar, akamkuta Abu Bakar na mkewe Ummu Ruman, mama yake Saida Aisha, pamoja na Aisha mwenyewe. Akaingia katika nyumba hii kuzungumza kikao hiki. Mtume akasema, innal abda fa idha adhnaba fa idha yudhnib yurji ila Allah, mja akitenda madhambi na makosa anarudi kwa Allah. In kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah. Nakwambia Aisha, kama kweli umefanya kosa hili, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Innal abda idha adhnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi, mja akikosea akamtaka Mwenyezi Mungu msamaha wake, basi Mungu naye humkubalia. In kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah. Nimeambia umefanya machafu, naomba unijibu, nishachanganikiwa, sina raha, wahai wote umesimama, nuksi ya dhambi ya uchafu. Eleza Aisha, watu wanasema umefanya machafu Aisha, eleza tukusikie. Wanasema ulama, mama Aisha ilionekana mifereji miwili ya machozi ikitiririka katika macho yake mawili, anatetemeka, kusingiziwa, kuchafuliwa. Na kuna watu mpaka leo bado wanamsingizia mama Aisha. Hawa wana hadi yao kubwa sana, wanamtukana Saida Aisha. Mama Aisha akamtizama babake Sayyidina Abu Bakar akasema, ya abati ajiba anni rasulillah, ewe babangu kipenzi, nijibie jibu langu kwa Mtume Muhammad. Wewe unanijua mimi ni binti yako, mjibu Mtume. Sayyidina Bakari analia, anasema lastu adri madha aqulu li rasulillah, wallahi sijui nitasema nini kwa mtume leo. Mtume kisha paniki, siwezi kusema. Kisha kasirika mtume, akamtizama mama yake, ambia ya ummi, ya ummi ajibi anni rasulillah, naomba mimi unijibie sala langu hili kwa mtume, mueleze mtume. Unamwambia nini Mtume Muhammad? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tukome na kuwazushia watu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyin ba'da. Maashara sada, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyikum. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Tufuate mwendo na tutekeleze sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kama nilivyokwisha kusema, hutuba hii naomba tuikamilishe wiki ijayo na tupate kujua jawabu la yule mwosha maiti iliishiaje na mwisho wake ulikuwaje, lakini pia kuikamilisha simulizi ya Saida Aisha. Tamko jingine la hutuba ya pili kwa kifupi mno, hata siamini mpaka sasa hivi kwamba nilikuwa sijamaliza hutuba, lakini nina dakika 7 ila nitatumia dakika 5 insha Allah kukamilisha hutuba. Ni kauli yetu ya taarifa. Hivi sasa siku ya Jumamosi biidhnillahi alkarim, kutakuwa na mulahadha, kutakuwa na jidal na niqash kati ya mwalimu wetu Dr. Sule, atatueleza zaidi pia, na upande wa pili kwa mtu asiokuwa Muislamu kuitetea dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tokea zamani mambo haya yalikuwepo bil adab, kwa heshima na adabu, na kupelekea mazingira ambayo hatotukanwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad pamoja na wanawachuoni wametufundisha Waislamu kuwa na suratul ijaba, jawabu la haraka. Waislamu vichwa vyao ni watu wa minakasha ya kisawasawa ya kielimu. Sifa yetu sisi ni sifa ya ilmu. Nakumbuka zamani kuna bwana mmoja anaitwa Abul Yazid Bastami. Huyu alikuwa ni katika tabi'in. Alilala usiku akatangaziwa tu katika usingizi wake, ya Abul Yazid, inna lailatin idin nasara, leo kuna mkesha wa Pasaka. Ilikuwa ndani ya Iraq. Leo anaasiwa Mungu kwa kusema mtoto wa Mungu kazaliwa leo. Haya ni makosa makubwa, kwa sababu katika hadithi kudusi Allah anasema sabbani ibnai adama ay shatamani ibnai adama an taqula ittakhadha arrahman walada, amenitukana mwanadamu kwa kuniambia mimi nimejifanyia mtoto. Abul Yazidi inamjia ilham ndani ya ndoto, usilale ndugu yangu, watu wanamtusi Allah, haya ni matusi kwa Mwenyezi Mungu. Akaamka akatawadha, hakutaka kujua hata nani alimnadia. Fadakhala fi diri nasara, moja kwa moja akaenda kuingia katika kanisa la wasokuwa, katika kanisa la Wakristo. Alivyoingia pale kanisani, yule fadha au yule baba au yule pasta akamuona, akaacha kuendelea kuzungumzia ile ibada. Akaulizwa, ya abatana walimadha la tatakallam, mbona huzungumzi? Akaambia, kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun kad dakhala alaina, kuna muislamu kaingia hapa msikitini kwake, hapa kanisani kwake ni msikitini, nitaongeaje mimi? Wakageuka kumtizama rajulun muhammadiyun, lakini walimuona hana alama yote ile ya Uislamu. Wakamwambia, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, umemjuaje kwamba ni Muislamu? Asema, mimi Waislamu na wajua wana alama zao. Rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud, Waislamu utaona wana alama nyingi kwa sababu ya wingi wa kusali na kusujudu. Akaambia, ukhruju min huna, toka tunafanya ibada. Abul Yazidi akasema, wallahi lan nakhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin, mimi sitoki hapa mpaka Mungu aamue, imma mimi au nyie, naye ndo mbora wa kuamua. Akaambia, sanuwajihi ilaika asila, basi kama hutaki kutoka sisi tutakupa maswali ya hoja. Fa in ajabta laha sallamta, ukiajibu utasalimika. Wa illa takhruju baina aidina mahmulan qatila, ukishindwa moja, wallahi tunakutoa tumekukata vinyama vipande vipande. Man huwa alwahidu alladhi la thaniya la, tueleze ni upi mmoja asiokuwa na apili yake. Abul Yazid asema, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema yeye Allah ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa wala hana mfano. Malladhani la thalithuhuma, mawili yasiokuwa na tatu yake.
Abal Yazidi akatembea na Qur'an, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili. Wathalithu allati la rabi'ahuma, matatu yasokuwa na yanne yake ni yapi? Akaambia adharu Musa ma Khidhrin falamma raqiba fi safinata kharaqaha, ni nyudhuru alizozitoa Saina Khidhri, Saina Musa alivyokuwa anaandamana na Khidhri katika sura Kahfi zimetajwa. Mambo manne yasokuwa na tano yake, ambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa huwa at-taurati wal injili waz-zabur wal furqan, vitabu vinne hivi. Matano yasokuwa na sita yake, akaambia salatul maktubati likulli yawmin wa hiya as-subh wadh-dhuhr wal-'asr wal-maghrib wal-isha. Vitu sita visivyokuwa na saba yake, alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, aloumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Wama ya ayabi khalqihin, hajachoka Allah. Ambia kwa nini unasema hajachoka? Asema kwa sababu nyinyi mnasema siku ya saba, siku ya Sabato Mwenyezi Mungu alipumzika akaweka rijlan ala rijli, akafunga nne kwa sababu kazi ya kuumba nzito, hakuchoka na angeweza kuumba yote siku moja. Sema ataanni min Allah, upole unatokamana na Allah. Watu wanaanza kuuelewa Uislamu. Mambo saba yasiokuwa na nane yake, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, mbingu saba hizo. Vitu nane visivyokuwa na tisa yake, ambayo yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, hamalatul arshi yao, malaika waliobeba arshi ya Mungu. Mambo gani ukifanya? Je, vitu tisa visivyokuwa na ya kumi yake, akaambia ayatu Musa tisa, miujiza ya Nabii Musa ilikuwa tisa, bakora, chura, sijui nini wale hivyo. Je, vitu gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akaambia Allah anasema man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Angalia Waislamu wanavyojibu, atakayefanya jema moja kwa ikhlasi Allah atampa 10 mfano wake. Ambia tayyib, ma huwa kabru alladhi sara li sahibihi, kaburi gani lilitembea na mtu wake ndani? Ambia sio kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim, ni yule chewa alommeza Yunus akawa anatembea naye ndani ya maji, kawa kama kaburi lake. Ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu ambavyo Mungu kaviumba havina baba wala mama, na kama vina mama havina baba, na kama vina baba havina mama. Eleza vitu hivyo. Akasema Saina Adam naqat Saleh wa qabshu Ismail. Huyu ni Adam, hana baba wala mama, katokea peponi. Hoja hizo. Ngamia wa Nabii Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini. Na kondoo alokuja kumkomboa Nabii Allah Ismail hana baba wala mama, katokea peponi. Ama vyenye mzazi mmoja ni mama yetu Hawa na babake Adam hana mama. Au Nabii Isa Yesu huyu hapa ana mamake Maryam lakini hana baba. Akamwambia swali la mwisho, ma hiya shajara, we Muislamu wewe nieleze ni mti gani hadhihi shajara, huu mti ni mkubwa na una matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani lina matunda matano, na haya matunda matano yankasimu ila qismain, yana mafungu mawili, thalathatu fi dhilli wa thani fi shams, matatu juani, mawili kivulini, sorry, mawili juani, matatu kivulini. Ma hiya shajara, huu mti ni mti gani tusikuue saa hizi? Abal Yazidi Allah anamletea ala anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wenyewe walikuwa wakisema nahnu qaumun ibta'athana Allah wa quwwatu rusul ma'a mursil, sisi ni watu Allah katutuma anatuletea na dini yetu ni ya kweli. Inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma'a, sisi tutanusuru mitume wetu na waloamini. Kwa hiyo nusra lazima kwa Waislamu inapatikana abadan. Akasema hadhihi shajara hiya sana, huo mti mkubwa ni mwaka, na hayo matawi 12 ndo miezi ya mwaka, na kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi sala tano za kila siku. Matunda matatu yaliokuwa kivulini, salatul fajr wal maghrib wal isha. Mawili yaliokuwa juani, salatu dhuhur wal asr. Unasali jingine, ambia nishamaliza, na mimi ninalo moja, ambia uliza. Akambia we paroko wewe, ma huwa miftahul janna, Niambie ufunguo wa pepo ni upi? Akawa anajipiga piga eti anashindwa swali moja. Wale akamwambia, ama kweli unatutia aibu, maswali yote tukakujibu haraka, wewe unashindwa moja. Ambia mimi sijashindwa, mimi nakuogopeni nyie, nikijibu ili kanisa sasa hivi linakuwa msikiti. Akambia mueleze, wa nahnu waraaka, sisi tuko pamoja na wewe. Ambia amma miftahul janna huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alivyoeleza hivyo, Abal Yazidi akasimama akaanza kuadhini, maana ndio kushafika sala ya alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar, pakaadhiniwa msikiti, kanisa likawa msikiti mpaka leo ndani ya Iraq. Hawa ndio Waislamu wetu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila pahala ambapo panatetewa dini hii izidi kupata ushindi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair na atuepushe kila la shari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi ghalib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihima az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nasi al-mutahharain min ad-danasi wal-arjas Abi Ammarata al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahir az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.